Wewe. Wanasema ukimsifu mgema tembo rutia maji. Ndio wewe eh? Wewe majukumu yako ya kazi unajui? Nilikwambia mwisho wako wapi? Na ndani ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa nafanya survey mzee wangu.
Wewe. Kumbuka farasi umpandaye mimi mpanda mama yake. Najua kila kitu. Unajifanya kidume eh? Nimekwambia kuwa mlinzi wa nyumba yangu pamoja na watu wangu. Kwa hiyo fanya kidume, si ndio? Tangu binti yangu amekuja hapa, yani wewe unakuwa weke tu. Macho juu juu tu kama vile nyama ya buchani. Sasa leo mimi nilikuwa nakufukuza kazi, unaondoka hivyo hivyo. Na hiyo msuli wako ulovaa. Kwa maana hiyo jambo hili sije likarudia tena. Sawa? Na likijirudia tena utanijua kama mimi nimesoma kichefuchefu. Toka hapa.
Hivi mpaka sasa hivi kakako hajafika. Mimi nilijua tu anakuja, tunazungumza, alafu natoka naendelea na shughuli zangu. Lakini mpaka sasa hivi unategemea nikimsubiria hadi muda huu, hizo pesa mimi nazipata wapi? Wakati natakiwa nitoke niweze kujitafutia.
Ndiyo anakuja kwa sababu mimi nimeongea naye kwenye simu. Ameniambia yupo njiani anakuja, kwa hiyo time yote anaingia.
Muda wote atakuwa ameshafika.
Ndiyo.
Yaani mimi tangu asubuhi nimekaa tu hapa namsubiria yeye hadi muda huu bado hajafika. Wakati mimi nilikuwa natakiwa nitoke ili niende kujitafutia huko. Hivi nikaa hapa tu namsubiria yeye, unadhani pesa itatoka wapi?
Hapana.
Kiukweli mimi binafsi siwezi nikavumilia au nikasubiria muda wote. Natoka, akija mwambie nisubirie, alafu tutazungumza vizuri.
Sawa mume wangu, akija nitamwambia, lakini sio vizuri kwa sababu mimi keshaniambia yuko njiani anakuja.
Kwa hiyo kwa mawazo yako nataka nikae tu hapa muda wote namsubiria yeye?
Kama unatoka nenda, akija mimi nitamwambia kusubiri.
Basi sawa. Hakikisha akifika asiondoke mpaka mimi nirudi.
Sawa, nitamwambia usiwahi. Poa, kazi njema.
Asante.
Ngoja kwanza. Mimi naona niishie hapa.
Jamani, kwa nini sasa?
Bora nishapajua. Bora tu niishie hapa. Mimi naogopa mambo humo ndani.
Aliyekuambia humo ndani kuna mbwa nani?
Nyumba kubwa kama hiyo kusaje mambo humo ndani?
Huyo mjomba wangu paka tu anaogopa. Sembuse mbwa kuwafuga humo ndani.
Mimi naona niishie hapa. Nashukuru nimepajua, nimekuleta mpaka hapa, mimi ngoja nirudi nyumbani.
Sawa, mimi nani nibishe? Kwa kuwa umesema mwenyewe utakuja siku nyingine, basi sawa.
Au umekasirika?
Hapana bwana. Lakini nilitegemea kwamba utaingia ndani utasalimia kisha utaondoka.
Usijali, siku nyingine nitaingia, wala usiwazi. Kama kuna nguo za kufua pia nitakusaidia, nitaosha vyombo.
Wewe nani alikwambia humu ndani kuna mtu anataka kufuliwa? Yaani humu ndani kuna mashine. Sisi tunafua kwenye mashine.
Kumbe.
Eh.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Ah, poa.
Poa, baadaye.
Basi sawa dada, wewe haina haja ya kufika mbali. Mimi acha tu niende, wewe rudi ndani ukaendelee na mambo yako mengine.
Sawa, sasa kaka utakuja lini tena kututembelea?
Ah, Sikuahidi lini ila nitakuja hivi karibuni.
Sawa, lakini shemeji yako aliniambia ukija umsubiri.
Ah, kweli nilikuwa natamani kumsubiri kumuona, lakini kutokana na muda basi acha tu mimi niwahi.
Sawa kaka, karibu, lakini ukifika usisahau kunipigia ili nijue umefika salama.
Basi akirudi salamu zangu mwambie nilikuja, nimesubiria akachelewa kuja, nimeondoka. Ila Mungu ajalie hapo siku mbili hizi nitakuja.
Sawa kaka, karibu.
Siku nikiwa nakuja nitakwambia unipikie chakula kizuri ili nikija nikikaa kumsubiria shemegi ninakuwa nipo happy.
Unajua tena dadako kwa mapishi.
Basi haya bwana.
Haya poa.
Ah, bye.
Mwamtumu mdogo wangu.
Abeda.
Yaani afadhali leo tumekutana tena. Maana nilikuwa nafikiria nianzie wapi, lakini bahati nzuri umekuja mwenyewe mdogo wangu. Yaani na moyo wangu una mambo kibao yanapapalika tu mara huku mara huku mara huku. Nawaza mwenzio kuhusiana na yule mwalimu. Si unamwona yule mwalimu anavyotuchanganya yule?
Ndiyo, namuona.
Analazimisha hisa nayoitoa mimi, yeye anataka ananilazimisha nitoe shilingi 10,000 10,000. Umeona wapi? Mwalimu gani huyo?
Mwalimu ana tabu yule.
Ha!
Ana tabu.
Yeye hawezi kunipangia mimi. Kwa hiyo mimi moyo wangu unaumia sana. Nilikuwa nimeweka huo mkakati nikasema hivi tukijiwekea kikundi hapa wenyewe, kijiji chetu hichi wanawake kibao, tutashindwa kweli kuweka vikoba vyetu na hisa zetu?
Hatushindwi.
Ha? Kwa nini yule atuburuze? Kwa nini yule awe yeye heti mwalimu aina gani yule?
Ni kweli mwalimu ana shida.
Ana shida.
Tena ana tabu kweli kweli.
Basi mimi ndo nataka tuwekane vikao. Leo nimekwambia wewe, nikitoka hapo na Mama Huba nikikutana naye na yeye ayasambaze. Tukae, mwalimu tutampata mle, mwenyekiti tutampata, basi tutaendelea na mambo yetu.
Sawa sawa.
Basi ndio hayo ndugu yangu.
Ah, dada, nimekuelewa.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Za hapa.
Salama tu, kwema huko kwenu?
Ah, namshukuru Mungu.
Karibu mkeka.
Ah, asante. Habari yako bibie?
Salama za huko.
Salama za hapa.
Safi, maendeleo.
Ah, namshukuru Mungu.
Ah, jambo nyumbani.
Eh, hawajambo tu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Ah, Mama Kaila.
Abe.
Toke kidogo tukatete kidogo.
Ah, mwachalika. Kwema kweli huko?
Kwema. Tete mara moja tu.
Haya, Mwantumu.
Beda.
Subirie kwanza nikamsikilize huyu baba la Kinyamwezi.
Haya. Haya.
Ah, I say. Samahani lakini maana mliko mna stori zenu wenyewe.
Haya, niambie kinachokusibu.
Anashindwa hata kuanza kuongea. Kwanza yule dada upo naye vipi?
Hai. Mdogo wangu ayale.
Ndugu kwa yale.
Tumeshibana sana hapa kwao katika hichi kijiji.
Sasa mimi lengo langu unifanye mpango. Ikiwezekana nioe.
Yaani wewe hujaacha tu na hujakuwa. Sasa hivi wewe tayari umeshaozesha mtoto yule. Ndio umeshakuwa mkubwa sasa, mambo mengine yaache. Bado tu unayafuatilia.
Kwa hiyo ina maana mimi nimezeeka kabisa na nashindwa hata kuoa. Kwani nguvu bado ninazo na uwezo kuoa. Na kuomba tafadhali nifanyie maarifa nimuoe yule binti, kwa sababu ukiangalia nyumbani pale naishi na yule binti yangu mwingine. Yule mwingine ndio nishaozesha, lakini mwingine yupo nyumbani. Lakini kama nikimuoa yeye, kama yeye binti akiondoka, yeye mama mtu yupo. Akiondoka mama mtu, binti yupo. Kidogo kuna wafadhali. Au umesikia toka nilivyoachana na mke wangu yule, au alivyoondoka mke wangu. Mimi umesikia nimeweka mwanamke mwingine? Sina desturi ya ovyo ovyo mimi.
Mimi sijasikia na wala sijakuona. Unaona? Ila navyokwambia, Yule binti wa watu yule ametulia, yule mwenzio ana swali eh? Kwa hiyo wewe tena usituletee mambo ya huko kwenu Milelani ulikotoka huko, uhuni wa huko uje kutuletea hapa. Mtoto wa watu kama amekubali umempata, hiyo utapata dhambi.
Basi itakuwa vizuri kama ana swali. Nadhani hata mimi mwenyewe sasa Mungu lazima nimjue.
Utaenda msikitini.
Lazima.
Haya, na mimi kama ndo nimefanya mpango hakubali, unaniachaje?
Ah, tena bwana mimi niache kukugawa wewe tena? Yaani kama dalali.
Unaona eh?
Eh, kama dalali tu yani. Lazima agawe chochote kitu.
Basi hiyo ondoa shaka.
Basi sawa.
Mimi kwangu yule kama sawa sawa na kuku tu namfukuzia ndani, jua limeisha.
Basi ana taabu. Basi mimi sitaki niongee maneno mengi ambayo nilitaka kuja nayo. Wewe nenda kaongea na mgeni wako, mimi niache niondoke. Tutaonana tena.
Haya bwana.
Haya sawa.
Safari njema.
Haya. Ah, hivi kama kawaida.
Fresh oya. Mzigo upo humo. Saundi zote ndugu yangu zipo humo. Yaani hapo achomoi, achomoi, achomoi ndugu yangu.
Live kabisa ni.
Oya. Mistari mimi nimeipangilia humo. Yaani hiyo mistari kiufupi ni ya kisasa. Yaani hiyo ya kiprofesa sijaipiga na rula. Hiyo imenyoka kabisa ya kiinjinia hiyo.
Acha masiala. Si unajua kutongoza kazi rafiki yangu.
Vipi sasa?
Kusema swala michongo pesa.
Hey.
Pesa usijali, sawa? Mimi subiri niongee naye, nikishaongea naye baadaye mimi nakugaia. Wewe si umeniambia 500. Akishakubali tu mimi nakugaia buku.
Sema wewe mwanangu, biashara zako za omaoma kweli. Ah. Unanichanganya akili.
Wewe usijali. Wewe si mwanangu.
Ila fresh basi.
Eh, poa.
Tasomana.
Poa, haina noma.
Una uhakika kweli kakako anakuja?
Ndiyo mume wangu ameniambia lazima aje.
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu moja. Isije ikafika muda ikawa kama siku zingine ambazo wanasemaga wewe unakuja sijui nini alafu mtu afiki. Hivyo vitu sitaki. Sihitaji kushinda tu hapa nimekaa kwa ajili ya mtu. Kuwa na uhakika hata nikikaa tu hapa niwe najua kweli mgeni anakuja.
Anakuja bwana mume wangu, mimi kesha nipigia simu, yupo njiani anakuja.
Basi sawa. Tunafanyaje sasa? Maana mgeni
Itabidi tufanye maarifa ya soda.
Soda. Lakini kumbuka hawa watu wanaokaa Ulaya Ulaya, sijui South Africa, sijui wapi, sijui nchi gani hizi. No. Wao na soda ni vitu viwili tofauti. Vitu ambavyo vimechanganywa changanywa sijui na makemiko hawatumii. Wao wakifika maji yamelizika.
Hapana bwana mume wangu, yeye anakunywa.
Ah, sawa, niletee chupa maana wewe ukishang'ang'ania kitu hutaki kusikia.
Mume wangu, chupa hizi hapa.
Mke wangu, sasa chupa mbona mbili?
Chupa mbili, moja ya mgeni, moja ya mimi na yeye, tunapunguziana nusu kwa nusu mume wangu.
Wewe. Mbona huna bajeti ya pesa wewe?
Bajeti ya pesa mume wangu.
Sisi wengine tu, soda inatakiwa inunuliwe moja, alafu sisi wengine tunakunywa maji. Alafu unaleta chupa mbili ili zinunuliwe soda mbili. Hiyo pesa yenyewe imetoka wapi?
Odi odi odi.
Karibu. Ah, kaka.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu.
Hata kama niko.